Nasikitika kuwatangazia kwamba mpendwa wetu, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia. Mwalimu ameaga dunia hii leo saa 4:30 asubuhi saa za Tanzania katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London, ambako alikuwa amelazwa akipata matibabu ya kansa ya damu tangu Septemba 24 mwaka huu.
Si rahisi kwa historia kufutika. Historia iliyobebwa na mtu ambaye jamii, taifa na dunia inamtambua. Historia isiyochakachulika kwa kuwa yaliyotokea bado yanaishi. Naam, ni maisha yale yale katika vipindi tofauti. Itazame amani ya Tanzania ambayo msingi wake ni uhuru, haki pamoja na juhudi za kuliunganisha taifa zilizosimamiwa kikamilifu na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kiongozi wa mfano aliamini katika ushirikiano, ukombozi na muungano. Kiongozi wa kweli na mzalendo aliyetamani Afrika iungane na kuwa moja. Fikra zake na mapambano dhidi ya chuki na ukabila zimezaa matunda mema.
Kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga kuwa wana umoja wawe mbali mbali. Si kazi ya uongozi. Lakini na hasa mahala ambapo bado hamjakomaa, bado mumo katika jitihada za kujenga, wakianza viongozi wa namna hiyo na tukawakubalia, tutagawanyika.
Tazama leo hii, wote tunaitana Watanzania na si kubaguana kwa makabila wala dini zetu. Leo hii tunaazimana chumvi na michi, sahani na vibiriti. Tunapigiana simu kujuliana hali na kutakiana heri. Imekuwa ngumu kufarakana kwa maana damu zinaendana. Ndani na nje ya mipaka ya nchi, sifa yetu ni amani. Kama wakiuliza zaidi, tutawajibu upendo. Ikitokea wakadhani tunatania, basi tutawatajia jina Julius Kambarage Nyerere, ambaye kwa upeo mkubwa aliojaliwa aliiona Tanzania tokea mbali. Alisimama kidete akiijenga nchi tuliyonayo sasa. Wakishindwa kuamini hata kwa vitabu vya historia, tutawaalika kutembelea Tanzania. Tarehe 14 mwezi wa 10 ni alama kwa Watanzania na Afrika, siku inayotukumbusha mwisho wa kukutazama machoni na kusikiliza hotuba kutoka kinywani mwako, lakini ni mwanzo na mwendelezo wa kuyafumbata na kuyaishi maono yako juu ya Tanzania. Ama kwa hakika unaishi katika kila moyo, fikra na maisha ya kila mzalendo wa nchi hii. Hatua tunazipiga tukifuata ramani uliotuchorea. Silaha zi mikononi kupambana na maadui wa taifa, ujinga, maradhi na umaskini. Uliishi ukiijenga Tanzania, umeiacha salama, tunaendelea.
Uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu.
Godfrey Sylvester.